Kwa jina naitwa Omari Mhina, ni mwenyekiti wa kamati ya michezo ya TPRI. Napenda kuipongeza taasisi kwa kuweza kuturuhusu kwenda kushiriki kwenye mashindano ya SHIMMUTA. Katika mashindano kwa kweli mashindano yalikuwa na ushindani mkubwa sana. Ukizingatia timu zilikuwa zimejiandaa vizuri na wameweka mikakati mizuri. Kidogo walituzidi kwa sababu sisi tulikuwa ndo mara yetu ya kwanza kwenda kuingia kwenye haya mashindano. Hatukuweza kufuzu vizuri kwa sababu ya maandalizi yalikuwa kidogo sio makubwa kama vile tulivyotaraji, na timu zilikuwa nyingi zimejiandaa. Timu zilikuwa takribani 45. Sisi tulishiriki mchezo wa football, mchezo wa netball, kuvuta kamba, kukimbia riadha. Katika netball tuliweza kufanikiwa kucheza vizuri, lakini kutokana na uzoefu hatukufanikiwa kuweza kuingia kwenye hatua ya pili. Kwenye riadha tulifanikiwa kushinda mita 200 kwa kupata ushindi wa tatu na mita 3000 kwa kupata ushindi wa tano. Tunashukuru kwa ushindi huo, lakini pamoja na yote hatukukata tamaa, tuliendelea kushiriki vyema, kushirikiana na wanamichezo wetu na michezo wengine vizuri mpaka kuja kupata zawadi ya kikombe hiki cha nidhamu. Tulionyesha nidhamu, wapenda wenzetu na wenzetu walitupenda, tulikuwa tukiwa pamoja na wenzetu, hivyo tulionekana kuwa na nidhamu ya hali ya juu na tukapata ushindi mkubwa kabisa wa mashindano ambao kwa kweli tumewakilisha vizuri taasisi yetu pamoja na wizara yetu ya kilimo. Ningependa kumalizia kwa wito kwa waandaaji wa mashindano kwamba mashindano haya ni ya watumishi. Hivyo inapaswa watumishi wazingatiwe na sio kuleta watu ambao sio watumishi. Na watumishi ambao tunazungumzia hapa ni wale watumishi ambao tunasema kwamba ni permanent and pensionable, yani watumishi wenye mikataba ya kudumu na sio mikataba ya miezi miwili wala mitatu. Sasa unapoleta mtu ambaye sio mtumishi inakuwa haileti tija wala haileti maana katika hilo, kwa sababu michezo hii ni kwa ajili ya mashirika ya umma na mashirika binafsi. Kwa hiyo izingatiwe hiyo. Kwa hiyo natoa kauli hiyo kwa waandaaji na waratibu na kamati nzima ya SHIMMUTA na mimi mwenyewe nikiwa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya SHIMMUTA kwamba tutazingatia hilo katika michezo ijayo kwamba lazima washiriki watumishi halali. Mashindano haya yana faida kubwa kuu kama zilizopungua tatu. Faida ya kwanza ni kwamba mashindano haya yanasaidia kutangaza taasisi, kutangaza shirika, kutangaza ile institution ambayo mko nayo, kwamba watu wangependa kujua TPRI ni nini. Kwa mfano sisi TPRI tulikuwa bado hatujulikani vizuri, lakini tulipoingia kwenye haya mashindano tumefahamika vizuri sana sana na tumejitangaza sana. Vivyo hivyo tuliitangaza wizara yetu kwa sababu tuliulizwa tuko wizara gani, kwamba mashindano haya yanasaidia sana katika kutangaza taasisi, mashirika ya umma kujulikana na watu kwamba ni watu aina gani, na vile vile kuwapata wadau wengi zaidi katika eneo hilo. Faida nyingine, ushirikiano. Mashindano haya yanaleta ushirikiano, kwamba kufahamiana wafanyakazi, kubadilishana mawazo, inaleta ushirikiano mkubwa sana na inatia tija sana katika kufanya kazi, kwa sababu kule unakwenda kwenye mashindano lakini unakutana na watu ambao ni wadau kwenye tasnia yako, unakutana na watu ambao ni mnafanya kazi katika eneo moja lakini mlikuwa mfahamiani. Kwa hiyo ilikuwa inaleta tija sana katika kufahamiana na kushirikiana kwa watumishi. Hivyo wanakuwa na afya bora, wanajenga akili mpya, wanajenga mawazo mapya. Kwa hiyo ni mashindano kwa kweli ambayo yana faida kubwa sana kwa watumishi, kwa sababu muda mwingi tunatumia tukiwa maofisini, muda mwingi tunatumia tukiwa kwenye shughuli za kazi, lakini unapokuwa pale unajaribu kujenga mahusiano mapya, unajaribu kujenga akili mpya, unajaribu kujenga mawazo mapya ambayo yanakuja kuwa ni chachu kwenye kutimiza majukumu yako.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.